Mkurugenzi wa uchaguzi, wakuu wa idara na watumishi wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, waheshimiwa mliopendekezwa kugombea nafasi ya kiti cha rais na makamu wa rais kwa tiketi ya chama cha Alliance for Change and Transparency ACT Wazalendo, ndugu waandishi wa habari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, napenda kutoa taarifa kwamba wagombea waliopendekezwa na chama cha Alliance for Change and Transparency ACT Wazalendo kugombea nafasi ya kiti cha rais na makamu wa rais wametimiza masharti ya ibara ya 39 ibara ndogo ya kwanza, ibara ya 41 na ibara ya 47 ibara ndogo ya 4 za Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 zikisoma pamoja na kifungu cha 34 cha Sheria ya Uchaguzi wa Rais wa Bunge na Madiwani, sheria namba 1 ya mwaka 2024. Hivyo, kwa mujibu wa kanuni ya 20 kanuni ndogo ya 5 ya kanuni za uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani za mwaka 2025, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi imewateua Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina kuwa mgombea wa kiti cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mheshimiwa Fatma Abdul Habib Fereji kuwa mgombea wa nafasi ya kiti cha makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya chama cha Alliance for Change and Transparency ACT Wazalendo. Waheshimiwa wagombea wa nafasi ya kiti cha rais na makamu wa rais, baada ya uteuzi wenu, naomba niwakabidhi seti moja ya fomu za uteuzi pamoja na nakala moja ya tamko la kuheshimu na kutekeleza kanuni za maadili ya uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani za mwaka 2025 kwa ajili ya kumbukumbu.
Nashukuru sana kwa ukarimu ambao tume imeeleza kuhusu kumkabidhi mgombea gari pamoja na walinzi. Nimeagizwa na kamati ya uongozi ya chama kushukuru kwa tume kwa hilo hilo, lakini pamoja na hayo chama kimenielekeza ni communicate hii kwamba kwenye rasilimali ya gari tunashukuru tuko vizuri, kwa hiyo tutaomba isaidie matumizi mengine, lakini mlinzi tuko tayari kutoa hiyo huduma. Asante.
Tumekubali.